Wakati tunaendelea na semina, nilishangaa ndani ya watu tumekaa tunaendelea kusikiliza mtumishi wa Mungu Samson Pendeza akiendelea kutufundisha semina, ananisimamisha anasema, we kijana, we kijana. Sasa naangalia namuona nanisonda mimi. Sasa nikafikiri nimefanyaje hapa? Basi akanambia simama, simama. Basi nikasimama huku.
Mungu ni mwema. Tunashuhudia baadhi ya watu wameweza kupoteza uhai wao, lakini sisi ni akina nane ambao tunaendelea kupumua mpaka siku ya leo. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Mimi ni Dennis Matayo, nipo kwa ajili yako msikilizaji, lakini siku ya leo nimeweza kumtafuta mtumishi wa Mungu ambaye hapo baadaye atajitambulisha anaitwa nani, anatokea wapi na ametuletea nini siku ya leo ndani ya kipindi hiki cha ushuhuda. Nisile muda sana sana kwa wewe ambaye natamani kunipigia simu juu ya kile ambacho unacho kama ushuhuda, nitafute kupitia namba yangu binafsi ambayo ni 0689 11 45 44. Ushuhuda ni kitu chochote ambacho umeweza kukishinda, lakini kiwe kiko katika mlengo wa Kristo Yesu. Kwa mfano, umepitia mapito mengi mengi, jinsi ulivyotabika katika maisha yako, unatafuta maisha, mwisho wa siku ukaamua kuokoka na ukafanikisha maisha. Kama una ushuhuda wa namna hiyo, pia unaweza ukanitafuta, tutakaweza kuongea namna gani tuweze kuufanya na Mungu atakubariki, kwa sababu ushuhuda wako ni moja ya funzo kwa mtu mwingine ambaye anapitia jambo kama hilo, na unaweza kumuokoa mtu kwa kupitia njia hiyo, na Mungu akaendelea kukupa kibali cha kuendelea kuishi hapa duniani. Kwa maana kwamba unapomshuhudia mtu anapookoka, utukufu unakuwa kwa Mungu, lakini na wewe Mungu anakuongezea kitu fulani ambacho kitakuwa kwa ajili yake na kwa ajili ya kulinda wewe binafsi. Ni sile muda hapa nimsogezee mtumishi wa Mungu hapa kipaza sauti aweze kutuambia anaitwa nani, ametokea kanisa gani, anapatikana wapi, na moja kwa moja aweze kutupitia kwenye kile kisa ambacho amekiandaa kwa ajili yetu kama moja ya ushuhuda. Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina yangu naitwa James Richard Ayubu, naishi hapa Tabora mjini Mwinyi kata, na kanisa langu ni kanisa tu maarufu hapa Tabora, naitwa kanisa la Miti, na tupo tunaendelea kujenga hekalu la Mungu. Kwako wewe unayenisikia pia nikutolee mwito pia, karibu sana. Kama una jambo lolote la kutusaidia basi unakaribishwa pia. Ndugu mtangazaji, kama ulivyo nipa nafasi hii, kwa kweli nina nafasi kwanza ya kumshukuru Mungu kwa kupata hii nafasi. Mimi nakumbuka mnamo mwaka 90 nilipata pigo. Ninachokumbuka ni kwamba kwa kweli Mungu anapokusudia umtumikie, hata kama ungekwepa vipi, ni jambo ambalo halitawezekana. Utafanya machachari kama ya Yona, lakini mwisho utatumika tu. Mimi binafsi sikujua kama natafutwa ili nitumike katika kazi ya Mungu, na wala katika maisha yangu sikuwahi kuwaza habari ya utumishi hii. Sikuwahi kabisa wala kutamani jambo hili. Lakini nakumbuka mwaka wa 90, mwezi kama wa 4 au kwenda mwezi wa 5, nilipata pigo moja. Nilienda hospitali nikiwa naumwa. Basi baadaye tukaonana na dokta, na yule dokta akaniandikia dawa pia na sindano. Basi nilipoingia chumba cha sindano pale kudunga sindano, ile sindano baadaye sijui nesi aliyenidunga ilikuweje, mimi sielewi, lakini iliniletea madhara pale pale, fahamu nikaona zimepotea. Baada ya fahamu kupotea, lakini nilichokiona ni moto wa hatari ambao sijawahi kuona. Na wakati nang'ang'ana kutoka katika ule moto, kumbe ndo niko nagombana na manesi na madokta pale, maana wameitana. Sasa ilikuwa vurugu, wamenishika, kumbe mimi sijui, kumbe Napambana, kumbe mimi napambana namna gani nitoke ndani ya huu moto, kumbe niko na kingirishana na manesi zaidi, manesi na madaktari zaidi ya watu 6-7. Basi baadaye si muda mrefu niliona fahamu zinarudi, nikaona wananiuliza tu kwamba bwana huyu ni nani, nikamtaja huyu ni nani, nikamtaja huyu ni nani. Basi wakasema bwana, basi fahamu zimerudi. Lakini kuangalia kile chumba cha sindano kulikuwa na kitanda pale, kumbe kile kitanda nimekivunja katika zile purukushani. Lakini nikawa nimerudi kwenye hali yangu ya kawaida. Na ile dawa waliokuwa wamenidunga, basi dokta kanambia nisidunge tena, na kweli mpaka leo dawa ya aina hiyo mpaka leo huwa siitumii kwa kweli. Basi sikujua kama natafutwa, sikuelewa. Haikuchukua muda, mwezi wa 5 mwaka huo huo, mwezi wa 5, nikiwa nyumbani kabisa, nilikuwa nakaa kule Usagara Street kule chini kabisa. Basi nilishangaa, ilikuwa mida kama ya saa 9, niko nyumbani tu, maana wakati huo nilikuwa siendi kanisani wala sifanyi ibada, nilikuwepo tu na mimi na shughuli zangu tu. Ghafla mchana nilishangaa pumzi inakata, kifua kimejaa. Sasa nawaambia ndugu zangu niliokuwa nao, niliona wote wanakimbia chumba, wanabaki wananishangaa, wananichungulia dirishani. Sasa wakati napiga kelele, jamani naumwa hivi naumwa hivi, nikashangaa wote wamenikimbia. Sasa nikaona hapa nakufa sasa. Haya, nina miaka tu, wakati huo nilikuwa na miaka karibu kwenye 29. Sasa nikashangaa hii hali imetokea wapi ya mimi pumzi zinakata? Ni namna gani pumzi zimekata? Sasa nikawaomba wale wale ambao wako wananichungulia dirishani, jamani, embu nisaidieni, mniitie wachungaji huko waje waniombee. Basi wale jamaa wakakamata baskeli kwa kweli haraka haraka, walienda kanisani FPCT pale, zamani huko ilikuwa UMPT. Kulikuwa na watumishi mmoja, nakumbuka mtumishi mmoja alikuwa anaitwa Shadraki Mbona na mwingine sikumbuka alikuwa anaitwa nani, wakaja ni wawili. Kwa kweli kufika pale wakakuta na hema kwa hali ngumu kabisa. Basi walichoniulize, bwana umetuitia nini? Nikawaambia, ndugu zangu watumishi wa Mungu, mimi nimewaita kwa kweli, nahitaji mniombee sala ya toba, na pia hali yangu kama mnavyoiona, basi baada ya sala ya toba mniombee. Basi wakaniombea. Waliponiombea kwa kweli nikashangaa yale mapigo ni kama yalirudi pia kwa hali ya kawaida, nikaendelea kuwepo. Lakini kitu cha ajabu, hiyo ilikuwa Jumapili. Jumapili iliyofuata mimi sikuambiwa kutafuta mlango wa kanisa, mimi ilibidi nijipeleke mimi mwenyewe. Kwa hiyo tangu siku hiyo kwa kweli nikawa naendelea, na bahati nzuri sasa mwaka huo huo, na nilipokata shauri huo mwaka mwezi wa 5, mwezi kama wa 6 kama sikosei, kulikuwa na mkutano mkubwa sana wa Injili ambao nyakati hizo ulijulikana kama mkutano mkuu wa vijana. Na wakati huo huo mtu arokuwa na hasa mwendeshaji wa huo mkutano alikuwa mzee wetu ambaye ameshatangulia mbele ya haki, mtumishi wa Mungu anaitwa Andrea Shimba. Ndo alikuwa anaendesha mkutano huo, na mkutano huo ulifanyikia pale kati ya shule ya Mwenge na Uyui, nyuma nyuma yake pale ndipo ulifanyikia. Ulikuwa mkutano mkubwa sana, tena mkutano wa baraka kabisa. Kwa hiyo na mimi sikupungua, siku zote nikawa niko pale nahudhuria. Nashukuru Mungu kwa kweli, tangu wakati huo nimekuwa Mungu akiwa ananipa mambo mbalimbali katika hatua zangu za kuendelea.
Lakini kilichonishangaza zaidi, wakati huo nilipokata shauri, hata wale wote tuliokuwa tunaishi nao walishangaa kabisa kuona maisha yangu yamebadilika. Habari ya pombe nimeacha, mambo yote ambayo Bwana nilikuwa nayaona ni ya maana, walishangaa naacha. Walijaribu kunishawishi kwa namna yoyote, lakini Bwana ilishindikana. Maana mimi sasa nilisimama kama ule moto niliuona mimi, Bwana, hakuna sababu ya kuingia sasa huko, ni sarende kabisa moja kwa moja. Kwa hiyo nikawa sasa wamenibatiza na jina kabisa, nikawa naitwa pasta. Toka wakati huo nikaitwa pasta, sijafikia uchungaji, sijaomba uchungaji wala sijawahi kutamani jambo hilo. Lakini ajabu ni kwamba wakaniita pasta, na mimi baadaye nikaona tayari huu ni unabii huu. Basi kwa kweli sikulikataa, na mimi pia nikalifurahia na nikaendelea kuwa nalo. Basi nikaendelea katika kazi hiyo. Kwa kweli niseme tu ile Mungu kama nilivyotangulia kusema, akikuhitaji kama anakuhitaji umtumikie, kwa kweli hata kama ungefanyaje huwezi kukwepa. Basi mara nyingi wakati nafuatilia semina huku na huku, huku na huku, siku moja nikawa kwenye semina ya pale Kiloleni FPCT. Sasa wakati huu ilikuwa UMPT. Alikuwepo mtumishi mmoja ambaye ameshatangulia mbele ya haki, alikuwa amemwalika mtumishi wa Mungu kutoka Morogoro anaitwa Samson Pendeza. Nami nikawa kwa kweli kila semina nilikuwa sikosi, na nikawa kwenye semina ile. Namshukuru Mungu, wakati tunaendelea na semina nilishangaa ndani ya watu tumekaa tunaendelea kusikiliza mtumishi wa Mungu Samson Pendeza akiendelea kutufundisha semina, ananisimamisha nasema, we kijana, we kijana. Sasa naangalia namuona na nisonda mimi. Sasa nikafikiri nimefanyaje hapa? Basi akanambia simama, simama. Basi nikasimama huku sasa najiuliza mimi moyoni, anatakaje, mimi nimefanyaje? Basi kumbe akanambia Mungu amenambia nikuombee. Anachotaka kwako mimi sijui, lakini amenambia nikuombee. Kwa kweli nilishangana, niwekea mikono pale, akaniombea. Basi na mimi hiki sikuweza kukisahau mpaka maisha haya, naendelea kukikumbuka. Na wakati nilipokuwa nikipata magumu nilikuwa nakumbuka haya, yananitia nguvu sasa katika kusonga mbele. Na nimeendelea hivyo nikiwa katika UMPT pale ambayo sasa ni FPCT, nikiwa naendelea kabisa kuabudu kama watu wengine, semina zikiwa huku nimo, semina zikiwa wapi, mpaka huku ng'ambu kule FPCT ng'ambu zamani, kabla iko pale juu, kabla haijahamia kule Minarani, nilikuwa naenda kote ambako nilikuwa nasikia semina. Kwa kweli niseme tu kwamba namshukuru Mungu, hakuniacha hata dakika moja, wala sikupata tena nafasi ya kutamani kurudi nyuma, kwa sababu nilichokiona wakati nadungwa ile sindano kili